Ni kawaida, lakini hali inayotokea pale sio kawaida. Unaona mwenyewe watu hawajitumi, kuna tatizo. Wale wachezaji ni wameajiriwa, hawawezi kutazama matatizo, lakini tatizo ni uongozi. Hawa mashabiki wenzetu wenye njaa njaa wanapewa hela, watashindwa kuongea, alifanya humo wachezaji wanatukosea, hata kama na majina wanatukosea.
Sema wewe. Tatizo sasa la uongozi ni nini?
Tatizo liko wapi kunguru?
Tatizo la uongozi, wakae watusajilie wachezaji wazuri, wakae chini vizuri, kusiwe na migogoro, watu tutakwenda sawa. Kama kuna migogoro, tunakiuka kauli yetu, kauli mbiu inasema kwamba nguvu moja inakuwa haipo tena.
Kwa unadhani kosa ni kwenye usajili au kwenye migogoro?
Vyote babu, wewe umesikia kabisa wamepata mfuata Okero huko, wamepata Okero huko, na wameambiwa kwamba watu wamekwenda kule wamefanya mambo yao, wanataka 10% sio na nini. Inawezekana kama yule jamaa anaongea kama anatania, lakini ndio uhalisia.
Ni uhalisia ule?
Ni uhalisia, kwa sababu kama kila siku unamtafuta wewe Okero miaka yote, miaka yote wewe nani?
Na kweli mnataka Okello hakuna.
Manzoki unamtafuta miaka yote, miaka yote umleti wewe nani? Ujanja ujanja, watu wachie timu kama hawawezi. Sisi tumeshachoka, tunaumia, watu wanatoka mbali hapa. Mama Boko anatoka mbali, mama muone mwenyewe kaingia pale uwanjani analia, analia, anazimia. Ametoka mbali, watu wanatumia hela nyingi mpaka wanakuja hapa. Kama uongozi hauwezekaniki, hii timu waiache, sisi tutaishi.
Wewe unadhani wachezaji wote walioko pale hawafai kuchezea Simba?
Kwani
Wale wachezaji wana viwango, wana viwango.
Wanavyo. Wanavyo.
Nasema hivi, viwango wanavyo.
Sasa shida ni nini?
Shida ni kwamba uongozi unaleta shida
Pale uwanjani nani anawaambia wasicheze vizuri?
gani?
pale. Kuna maelekezo brother, kuna maelekezo.
Na nani? Ya nani?
Kumbuka mwajiri wako ndo anakupa nani job description yako.
Kwa kuna kiongozi anaambia wachezaji wasicheze vizuri.
Inakwambiaje? Sio wamegawanyika viongozi? Viongozi wamegawanyika. Wewe chukua mfano mdogo tu. Huyu Morris anasema kwamba yeye huruma zilizopo anataka kwenda Yanga. Na mimi wallahi yule mtoto kama inawezekana aende.
Unasemaje?
Wallahi aende kwa sababu tunapotezea muda.
Unamruhusu Moses Abraham.
Morris huyo?
Huyo huyo tunapotezea muda. Unamweka nje wewe unahangaika nani? Kibu anaingia mle ndani hana game fitness. Mkuu akapanda ndege kutoka Uganda mpaka hapa anapiga ugoro. Hatutaki ule ugoro. Professional player unatoka kule nje.
Bwana ndugu yangu anapiga ugoro bwana.
Anapiga cross. Yaani hivi. Acheni jamani. Sisi tunaumia, tuseme tu ukweli. Tunaumia, ila viongozi kama imeshindikana, kuna uwezekano. Uongozi ni weledi. Kama unahisi hiki kitu ukiwezi, pisha watu wapya, nguvu mpya ije.
Sawa, unadhani ni kitu gani haswa ambacho kinatakiwa kifanyike ili haya matokeo yakae vizuri?
Rongorongo tumetoka.
Maana umesema wachezaji wako vizuri.
Ili matokeo haya yabadilike, kwanza kabisa, cha kwanza, kiongozi ambaye anajitambua hatimize majukumu yake, siwezi kumtaja,
Ni kiongozi gani?
Lakini unamjua, lakini unamjua.
siwezi na wajua, sio ndio namjua, na wajua.
Kumbe ni wengi.
Bro vipi? Wako wengi.
Bwana.
Wako wengi, watuachie timu
Unadhani wanafanya hivyo kwa maslahi ya nani?
ya kwao binafsi.
Wanapata nini?
Wanajua wanachokipata kwa sababu bwana, nikwambie kitu moja.
Wewe ukijui.
Sikia, unapokuwa unaongoza grupu la watu, unapoongoza grupu la watu, unaona grupu la watu hawakubali na hawakubali unachokiona kabisa hakitokei. Watu wanataka matokeo, matokeo hayapatikaniki. Kwa nini step down bwana? Jamani, mimi kwa nguvu zangu na akili yangu nimefika hapa mwisho, waje wengine wachukue gurudumu waendeshe mbele ya safari. Unang'ang'ania nini?
Lakini Simba ni klabu ya wanachama. Nyinyi wanachama si ndio mna nguvu zaidi kuliko viongozi?
Unachokiongea kwa sahihi, unaona hapa nilipo. Yaani kesho wallahi kama uko unanijua, kesho utaambia usifikie uwanjani. Niko hapa nimeongea. Yule mmoja sasa kofia pale anasema wachezaji sio nini sio nini, anaomba wachezaji. Sijui kapewa nini yule. Sijui kapewa nini mpaka anajitetea vile. Kwa sababu mchezaji anapokuingia uwanjani anajua kazi yake ni nini. Lakini kunapokuwa na disappointment ya aina yoyote hawezi kutoa result kwa sababu yuko demoralized.
Kwa maana hiyo
Wachezaji wanatakiwa wawe motivated.
Kwa maana hiyo Simba wachezaji wako vizuri, ila tu kuna changamoto kwenye uongozi.
Wachache ambao sio wazuri, lakini waliopo wanaweza kufanya kitu.
Kama wachache kama nani ambao unahisi dirisha hili linatakiwa waondoshwe?
Kitaaluma sio vizuri. Kumbuka ile ya mtu.
Ndio.